Soma kwenye Mathayo 13:25, kisha tutaenda kuhitimisha hii sehemu yetu ya kwanza, ili mtu hasipandiwe, watu wajifunze kupanda.
Mathayo 13 mstari wa 25 inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Akaja adui akapanda.
Panda
Neno limesema apandacho mtu.
mtu.
Kwenye akili yako nani kapanda nini? Kwenye moyo wako nani kapanda nini? Unateseka kwa sababu vitu vingi ulivyo navyo hujapanda mwenyewe, umepandiwa. Unateseka na imani kwa sababu imani ulionayo umepandiwa. Sasa
Kuna mtu atakuuliza hapo kwamba sasa mimi nimekuta hiyo imani, wazazi wangu wanayo hiyo imani, nimekuwa nikiamini hivyo na mpaka sasa hivi. Sasa atakuuliza sasa hapo mimi nimekuta kama nimepandiwa, ndio hapo sasa kwamba
Turudi pale pale, si una akili? Kwani akili nashindwa kukwambia hiki walichonifundisha wazazi walikitoa wapi? Simple. Simple. Ndio maana nikawaambia Mungu amekupa nini?
Akili.
Kwani ni diski yako, ni flash yako. Anza ku retrieve. Wazazi wangu wamenifundisha kupalilia nini? Makaburi. Wamejifunza toka wapi? Wazazi wangu wameniambia nisipotoa mazindiko makaburini sitafanikiwa. Wamejifunza wapi? Unarudi kwenye Zaburi ya 106 mstari wa 35. Kwa nini? Ni mafundisho ya mataifa, mafundisho ya mila na desturi. Sasa ukisha faini, hili ni neno la Mungu, hili ni la mila na desturi. Ndiyo maana akasema wapenda, unapenda lipi? Mila na desturi au neno la Mungu? Simple. Simple.
Unavuna.
Unavuna. Uking'ang'ana kwenye dini ya wazazi, utavuna matokeo ya wazazi walikoishia na wao ndio utakakoishia. Maana umerithi dini ya wazazi, dini ya wazazi. Lakini ukipanda katika neno utavuna katika neno. Sasa kwa hiyo utaona hiyo kwamba mambo haya mawili zingatia sana mtazamaji wetu. Moja, usipopanda katika moyo na akili yako neno la Mungu, namba moja, utakuwa mtupu, utakuwa mtu wa kuwayawaya. Akili yako itawayawaya, kile unachogushika unaona kinaleta, kile unachofanya unaona kinaleta. Lakini jambo la pili, kuna wengine watapanda, adui atapanda. Sasa ni siri gani hapa ambayo ninataka nikupe leo? Ni kanuni ya kiroho. Apandacho mtu
ndicho anachovuna.
Maana yake ni nini? Ukisubiri watu wapande kwenye moyo wako na akili yako, waliopanda ndio watavuna kwako. Narudia, kama kuna watu wamepanda kwako na wewe hakuna ulichopanda, watu watavuna kwako. Ni kanuni ya kiroho. Kama walichopanda ni kikubwa kuliko walichopanda wewe mwenyewe, waliopanda kwako watavuna pakubwa kuliko ambacho wewe unakula. Ni kanuni. Apandacho mtu ndiye atakachovuna.
Vuna.
Na usimzuie mtu kula kama amepanda kwako. Achale. Achale. Usianze kulaumu. Sasa ananinyonya, hakunyonyi, amepanda. Ukitaka usinyonywe, panda.
Wow.
Yes. Apandacho mtu ndiye atakachovuna.
Vuna.
Kwa hiyo kiroho, kila aliyepanda na haki ya kuvuna. Ndio maana nikasema moyo wako una ufunuo wa aina yoyote tangu ulivyofundishwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ukapandiwa na katekista wangu Boniface Sabaga wa pale Urambo, au katekista wangu Dennis Mlope pale Santa Maurusi, au sista wangu Serafia pale Urambo Tabora, au sista wangu Arubano Mloso pale Santa Maurusi Kurasini. Tangu ulivyofundishwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, haujawahi kupanda kitu chochote ufunuo wa Mungu, wana haki ya kula kwako. Lakini kama una ufunuo wa uokovu, kama una ufunuo wa imani ya utumishi, kama una ufunuo wa kitume, una kitu kipya, unastahili kuvuna.
Lakini kama una kile kile tu ulichopandiwa, kile kile, wewe huna hata kimoja. Ufunuo kama huu huna, maana kuna unachopanda. Ina maana waliopanda kwako watakula kwako, watavuna kwako. Na utajuaje? Utaona kila unachokifanya lazima watu wengine wakitumikie. Ndio maana unaona watu wengine anafanya nini? Anaenda mjini, anatafuta nini? Kazi. Akipata tu kazi, siku akipata hela, matatizo kijijini. Kwa nini? Kuna walichompandia. Ndio maana unaona hata waganga wa kienyeji wanakupa masharti, ukiyapoteza tu unaye. Kwa nini? Ndio wamepanda kwako, ndio wamepanda kwako. Lakini Mungu amesema apandacho mtu. Ninaongea nini? Jifunze kupanda neno la Mungu, jifunze kuvuna katika neno. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo siku ya leo na kuachia huo ufunuo. Neno limesema apandacho mtu. Wapi? Moyo wako ni shamba. Kwenye moyo wako nini kimepandwa? Kimepandwa na nani? Kama sio wewe mwenyewe, aliyepanda ndiye atakayevuna. Kwenye akili yako nini kimepandwa? Kimepandwa na nani? Kama huna ambacho wewe umepanda hata kimoja, watu watakula jasho la akili yako, watu watakula jasho la moyo wako. Ninataka kusema nini? Kutane tena kwenye kipindi kinachofuata, namna ya kupanda, namna ya kuvuna, namna ya matokeo, namna ya kutendea kazi neno. Jifunze kupanda. Mungu amesema apandacho mtu, lakini nakusihi usiwalaumu wanaokula, maana walipanda kwako. Ukitaka kuvuna, jifunze kupanda. Nimekupa neno likakusaidie, na Mungu akubariki. Asanteni sana, tuonane kipindi kinachofuata. Amen.
Niwe namba moja kunyosha mkono kwamba nimeweza kutambua siri kabisa makusudi, na hii nikinyosha mkono hivi ni kwamba sasa hapo nadhani utanielewa nilivyokuambia kwamba hakika ndani ya kipindi hiki unaenda kujua siri. Hivi tutafakari mimi na wewe, ni wangapi tumewalaumu kwamba wanatunyanyasa au wanatunyonya au hawatendi sawa sana tunavyotaka? Tunawalaumu, tunawalalamikia kila siku hadi tunawanenea maneno mabaya. Ni wangapi? Mimi nanyosha mikono, wapo. Lakini lishukuriwe hili neno siku hii ya leo. Siku hii ya leo ishukuriwe sana, kwa sababu ametupatia mtumishi ambaye amekuja kutufunulia na kutuambia kwamba hivi, jamani, wale wamepanda wana haki ya kuvuna. Hata mimi mwenyewe binafsi nimeweza kutambua kwamba kumbe kuanzia leo nawasamehe wote, na wote hawana makosa, walikuwa wanavuna kile walichokuwa wamefanyaje, wamekipanda, kwa sababu aliyepanda ana haki ya kuvuna. Hilo ndio nililonoti siku ya leo kubwa sana, kwamba aliyepanda ana haki ya kuvuna. Inamaanisha kama mimi nimepanda, basi na haki ya kuvuna, vyovyote vile nitavuna. Na kama kuna mtu amenipandia kitu kwenye maisha yangu au kwenye akili yangu na moyo wangu, ana haki ya kuvuna, kwa sipasi kumlaumu. Oh, ndio maana nikasema ni neema na huruma zake Mungu sisi, mimi na wewe, ambaye mtazamaji wangu wa Ephatha Sharon Glorious umeweka live yako kuanzia mwanzo tulivyoanza mpaka wakati huu ambao tunaenda kuhitimisha kipindi hiki siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya kwanza, not sehemu ya kwanza, inamaanisha ina mwendelezo. Mimi ni kushukuru wewe ambao ulikuwa umeweka live yako, ulikuwa unatuangalia moja kwa moja popote pale ulipo. Nikupongeze kwa siku hii ya leo ambao umekuwa umepata nafasi, umetenga muda wako ukatutazama, ukaweza kupata. Hongera sana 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 sana, naamini kuna kitu umevuna. Yeah, umepanda muda wako, umepanda MB zako, umepanda hiyo smartphone yako, umepanda, umetuliza akili yako kuvuna, kuweka mbegu kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Inamaanisha hivyo vitu ulivyovipanda siku ya leo, hiyo mbegu uliyochukua siku ya leo inaenda kuzaa matunda. Ni wewe tu kutoa yale yote ambayo alikuwa yani ambayo alikuwa anakukanganya, ni kutoa tu ruhusu hii divai mpya, hiki kipya, hii mbegu mpya iweze ukawe shamba zuri, udongo mzuri. Na tumepewa sifa za udongo mzuri, unyoofu wa moyo na wema, kulisikia na kulitendea kazi. Inamaanisha kwamba siku ya leo ukilichukua hili neno ukaenda ukalipanda, umelisikia ukaenda umelipanda, ukalitendea kazi, ukamwagilia, ukalitunza, basi mavuno ni lazima na ni haki yako sasa. Yeah. Nikushukuru, ulikuwa na mimi Zaituni Hamisi.
Nikiwa nahodha wa kipindi chako pendwa cha Ephatha Sharon Glorious ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi, muda ni saa 12 kamili za jioni. Hivyo hii ni sehemu ya kwanza, nikukaribishe tena kipindi kingine, sehemu nyingine ya pili ya mwendelezo wa nguvu ya neno, na ametamka hapo kwamba mengi ambayo tutakuja kuzungumza kipindi kinachokuja. Hivyo nikusihi tu usikose kipindi kinachokuja, na Mungu akubariki. Bye bye.
Kutana na kuhani James Nyasika. James Nyasika ni kwenye kipindi cha Ephatha Sharon Glorious kila siku ya Jumanne na Jumamosi. Muda ni saa 12 jioni.